Huwa tunamkanya. Yaani wakati mwingine tunamwambia we, yani tunamstopisha. Lakini Mwijaku unajua anaweza kuongea chochote kuhusu mtu yoyote wakati wowote. Kwa hiyo sometimes niambia sio vizuri.
Kukwaza.
Mara kibao.
Maji tumepata nafasi ya kuzungumza na GEA Habibu, ni mmoja kati ya watu ambao wametutambulisha Zai Kijiwe Nongwa. Ndiye mtu ambaye alituletea Zai na tukamfahamu kupitia yeye, na tupo naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu, lakini pia tutaizungumzia tuzo ya Zai kiupande wake anaonaje kuhusiana na swala la tuzo, lakini pia tunatamani kufahamu kamfahamu vipi Zai Kijiwe Nongwa. Dagea, heshima yako.
Ah, marahaba, hujambo?
Sijambo, mzima.
Mzima.
Natamani kufahamu kwanza ulimfahamu vipi Zai Kijiwe Nongwa?
Aha, Zai Kijiwe Nongwa mimi ni mdogo wangu. Niendelee? Zai Kijiwe Nongwa mimi ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu, yani baba yake na babangu wanazaliwa baba mmoja mama mmoja. Ni mtoto wa babangu mkubwa. Ehe, kwa hiyo Zai mimi ni ndugu yangu. Bibi yetu mmoja, babu yetu mmoja, kwetu Mazinde Tanga ndo tunapotokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikija hapa nyumbani, nikija kama hivi kusalimia nini, kukutana na Zai, ataanza kusimulia, basi Dagea kimetokea kitu fulani, sijui nini, yani lazima ucheke. Yani alikuwa akikwambia kitu lazima ucheke. Kwa hiyo yani mimi vile nilivyokuwa nazungumza naye, vile alivyokuwa ananichekesha, mimi binafsi kwangu nikaona ni content. Ndio nikaanza kumrekodi.
Baada ya hapo sasa ndipo ukakutana rasmi, sasa tukaanza kumuona rasmi kwenye mitandao.
Ndio nikaanza kumrekodi. Kwanza nimeanza naye kwenye redio kwa kipindi kirefu kabisa. Nimeanza naye kwenye redio. Kuna baadhi ya matukio yalikuwa yakitokea huku na mrekodi. Watu walikuwa wanacheka sana mwanzoni kwenye redio. Baadaye nikamwekea segment kabisa kwenye kipindi changu cha Taarab, Mastori ya Zai, watu wakawa wanafurahi, yani akiwa hayupo wanauliza Zai yuko wapi. Kwa hiyo baadaye ndo nikaanza kumtupia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kumfungulia akaunti yake ya Instagram, inakuwa hivyo.
Hadi account ya Instagram wewe ndio ambao umemfungulia.
Yani mimi kuna mtu ambaye anafanya kazi zangu za kwenye social media, ambaye anaendesha account zangu, YouTube channel yangu, ndo ambaye akamfungulia na ile account Zai. Kwa hiyo tukawa tunamsaidia kupost vitu.
Sawa, mashabiki wamempenda Zai na wamemkubali kufikia hatua Zai kupokea tuzo. Kiupande wako, unaizungumziaje tuzo ya Zai ambayo alipokea jana?
Kiukweli kwanza nimefurahi sana. Unajua mtu unapofanya kitu halafu jamii ikatambua kwamba umefanya kitu fulani mpaka ikakupa tuzo kama hivyo, yani ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana Zai kupata tuzo ya kuwa mchekeshaji bora wa kike wa mwaka. Na anastahili. Wewe unaonaje?
Mimi naona anastahili.
Anastahili. Wazungu wanasema ana deserve, au sio? Anastahili.
Kwa kumwangalia Zai, unadhani hakuna mchekeshaji mwingine ambaye alikuwa ana deserve tuzo ambayo Zai alikuwa ameipata? Sababu wachekeshaji wa kike tunao. Kuna kina Black Pass, kuna Zuchilk, wachekeshaji ni wengi ambao tunao. Unahisi hakuna aliyekuwa ana deserve kupata ile tuzo ambayo alipata Zai?
Mimi naamini kila mtu na wakati wake, au kila kitu na wakati wake. Na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Inawezekana huu ndo wakati wa Zai Kijiwe Nongwa. Wachekeshaji wako wengi, lakini kwa kipindi hiki kaonekana Zai. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa Zai. Wapo wachekeshaji wengine wa kike wengi tu wanachekesha na nini, lakini ndio hivyo.
Sawa, nadhani baadhi ya watu walikuwa hawamchukulii Zai kama mchekeshaji. Walikuwa wanaona tu zile clip anaongelea mambo ya Uswahilini kwa sababu amekulia Uswahilini. Hii ya kuwa kupewa tuzo ya kuwa mchekeshaji bora wa kike wa mwaka inaweza ikawa watu wanaweza wakasema amependelewa na vitu kama hivyo. Kwako imekaje?
Yaani hivi wasichoelewa, Zai kitu chochote atakachokuambia unajua utacheka. Wewe mwenyewe ulikuwa unacheka pale alipokuwa anakuambia. Umeelewa? Sasa si mchekeshaji. Yaani ukikaa na Zai hauwezi ukamaliza siku ukakaa na Zai anakuambia kitu usicheke. Kuna vitu vingi sana. Yaani vingine huwa si rekodi. Lakini yani Zai kuna vitu vingi sana anacheka. Yaani mnaweza mkawepo wote. Yaani unajua ndio maana kuna vitu vingine tunasema ni karama au ni kipaji, yeye Mungu anakuwa amekupa. Mnaweza mkawa mko sehemu na Zai wote. Kikatokea kitu, wote mkakiona, mkarudi nyumbani. Zai akaanza kuwahadithia, jamani, hivi pale mliona ilivyokuwa, yule bwana alifanya hivi, mtacheka lazima. Yaani huwa yuko hivyo. Hapa si unaona kinachoendelea? Baadaye anaweza akakaa hapa akaanza kumsema mtu mmoja mmoja alichokifanya. Hata yeye mwenyewe anaweza kawaongelea. Sasa umeona yule mwandishi na ule mkofia wake. Sijui yani yuko hivyo tu yani yeye. Kwa hiyo inawezekana yale mastori yake au anachokiongea ndo kinakuwa kinachekesha.
Swala la kutambikia tuzo linaweza likawa ni swala la tofauti sana kwa watu wengine, hasa huko Masaki, Mbezi na vitu kama hivyo. Ningependa pia nisikie kutoka kwako, hili swala la tambiko labda limekaaje, kufanyia tuzo tambiko?
Si uswahilini tu, tambiko lenyewe liko wapi? Ndio hiyo ngoma ndio tambiko. Yaani si ndio hivyo kuchekesha tu, anakuambia anafanya tambiko, lakini hamna. Wamefurahi tu, yani kitu hicho kinachofanyika hapo ndio unaweza kusema tambiko. Yaani anamaanisha hivyo, lakini hana maana ya tambiko as tambiko. Wewe matambiko unayajua. Umeona? Yaani ana nani tu.
Anachekesha.
Anachekesha tu yani.
Nyuma kidogo Zai mlikuwa naye studio pale Klaus, nadhani kuna kipindi mlikuwa mmempa segment ambayo mlikuwa mmempa, lakini baadaye kama hakaa ametoka, nini ambacho kilitokea?
Yupo. Yaani Zai alipopata mimba, yaani Zai alikuwa mjamzito. Yaani tangu alipopata ujauzito, akajifungua. Mambo na yenyewe akawa mengi, lakini yupo kama kawaida. Alafu unajua Zai naweza nikasema ni part ya Clouds, eh? Unajua analipwa na Clouds pamoja na yote, lakini Clouds inamlipa. Sio kama mnajua. Umenielewa eh? Kwa hiyo yani yupo. Yupo. Na ndio maana kila Jumapili yupo. Sio kama unakuwa unamsikia Zai eh? Yes. Kila Jumapili yupo. Kwa hiyo Zai ni part ya mfanyakazi wa Clouds. Yuko pale kupitia mastori yake hayo.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajudge sana kupitia posti ambao waliwahi kuiposti dada yetu ambaye ni MD wa kipindi chenu cha Leo Tena, nani jina lake nimemsahau vizuri. Yes. Dahu, yeah. Dahu aliposti clip, aliposti picha ya Mwijaku alafu kuna maneno pale chini aliandika. Comments zikawa nyingi na Mwijaku naye alikuja akareply ile posti ya Dahu. Akasema nyinyi Leo Tena mna roho mbaya kwa comment ya Mwijaku, lakini kwa muda kidogo ile posti ikashushwa. Kuna baadhi ya watu waliwahi ku screenshot, mimi ni mmoja wao. Natamani kufahamu ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea hapa kati ikafikia hatua mpaka Dahu akamposti Mwijaku na akazungumza maneno mengi sana kumhusu Mwijaku.
Alizungumza nini? Mimi sikuona.
Alisema Mwijaku anataka kufanya kipindi tofauti na vile ambavyo kinatakikana kufanyika. Alizungumza hivyo na kuna maneno mengi akasema tunatamani tunaongea naye ili sijui iwe nini iwe nini iwe nini. Ile posti nimeifuta ila ningekusomea.
Sikuona, sikumbuki, lakini sidhani kama walikuwa wanamaanisha. Itakuwa walikuwa na jambo lao. Si unajua mjini mambo mengi. Kulikuwa kuna jambo.
Lakini ilifutwa baada ya hapo, ilifutwa. Ilikaa kama nusu saa hivi afu ikaja ikafutwa. Kama ingekuwa kuna jambo asingelifuta.
Kulikuwa kuna jambo.
Na zile tetesi za kusemekana Mwijaku alisimamishwa kazi Clouds kwa muda wa wiki moja alafu akaja akarudi tena.
Hapana.
Hazikuwa zina ukweli.
Sio kweli.
Watu walihisi labda kwa vile Mwijaku amesimamishwa kazi basi tunaweza tukamuona Zai kaingia kwenye kipati pale cha Mwijaku.
Mwijaku hajawahi kusimamishwa kazi. Wewe Mwijaku unaongea naye kila siku, sio muulize.
Anaongea naye.
Hajasimamishwa.
Na experience ya kufanya kazi na Mwijaku ikoje? Kwa sababu naamini ni muongeaji sana, anaongelea hata vile vitu ambavyo mtu hutegemei kuwa ataviongea.
Huwa tunamkanya. Yaani wakati mwingine tunamwambia we, yaani tunamstopisha. Lakini Mwijaku unajua anaweza kuongea chochote kuhusu mtu yoyote wakati wowote. Kwa hiyo sometimes tunamwambia sio vizuri.
Akakukwaza.
Mara kibao. Mara kibao.
Wewe unafanya nini akikukwaza?
Ufanye sasa utafanyaje? Hamna.
Ni swala gani ambalo alilifanya likakukwaza? Ilikuwa ni personal sana?
Mengi yani wewe unajua kwani anakukwaza siku moja, mara nyingi mengine hata nishasahau. Baada ya hapo unamwambia bwana usifanye hivyo na nini na nini hivyo.
Sawa, tukimchukua Mwijaku hapa dada, unamdescribe ni mtu wa aina gani?
Jamani mbona sasa swala moja moja kusimnamjua.
Tunatamani tu mzungumzie kidogo kwa jinsi alivyo.
Mimi si
Wewe upande wako unamuona ni mtu wa aina gani? Mimi namuona ni mpole, mchangamfu, anapenda kuongea na watu.
hana shida. Hana shida, mtu fulani hivi mcheshi tu, mtu wa msaada na nini, hana tatizo. Hana tabu.
Kuna baadhi ya watu waga wanamuona Mwijaku ni kavu sana.
Nini?
Yaani anazungumzia sana mambo ambayo hayamuhusu.
Kama unavyomuona. Ndio hivyo hivyo.
Sawa bwana, neno moja kwa mashabiki wa Zai lakini pia mashabiki zako ambao wanampenda Dagea kwa kutuletea Zai Kijiwe Nongwa.
Na sisi tunaambia tunawapenda jamani, tunawapenda sana, waendelee kumsupport Zai, waendelee kusikiliza ma story ya Zai, kuona na mambo yake, hivyo kikubwa tu.
Sawa, asante.
Haya.
Ni kipande cha bodaboda. Kwa wamenileta mdau wao kama unavyoona na tunzo yangu.
Okay.
Yaani sio nilie ngoma kidogo. Kwa jamani, kama mnavyoona nashukuru sana uongozi ulionichagua, wadau wangu jamani wote. Nimeleta tunzo Uswahilini na Uswahili wamenikubali.
Okay.
Kama unavyoona hapa niko na timu yangu. Sina bababa. Na ikabidhi tuzo kwenye ngoma pale, inatambikiwa, inaingia ndani.
Tuzo unatambikiwa?
Inatambikiwa maana kuna mengi. Uswahilini kuna mengi sana, unaweza kashangaa ikayayuka hii. Kwa lazima itambikiwe katikati ya shughuli pale, kama hivi naikabidhi, bodaboda nao anapewa lifti, waenda nyumbani Kwao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa. Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.